Kama ilivyo kawaida, unajua unafahamu kuhusu taarifa ya ubingwa. Hii si taarifa kubwa tena, taarifa hiyo najua imesha kukufikia. Sasa ni kufahamu ni kitu gani ambacho baadhi ya viongozi wamezungumza. Haji Sunday Manara ni ofisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ama mkuu wa idara ya mawasiliano wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye pia kwa kiasi kikubwa ameendelea kuwepo. Lakini tuanze na taarifa yenyewe sasa. Yahusu Coastal Union kukabidhi ubingwa rasmi kwa klabu ya Simba. Husika na kichwa cha habari hapo juu. Klabu ya Coastal Union kutoka Tanga imefungwa katika uwanja wa Mkapa ikiwa imeelemewa na VPL na kuihakikishia Simba kuwa mabingwa ama kuwa bingwa tena kwa mara ya 4 mfululizo. Kiwango bora kabisa kipindi cha kwanza kwa Simba katika mchezo huo, kuhakikisha ubingwa unasalia Msimbazi. Yes, Simba walistahiki kubeba ubingwa. Msaidizi ama maandalizi yao pia yaliyokuwa bora, na Coastal Union walikuwa wanasumbua tu mahakama, ili hali ushahidi wao wenyewe wanao. Ubongo wa Rally Bwalya umeburudisha wanaotazama mpira, unawaburudisha mashabiki wa Simba, alafu unamfanyia kazi Didi Gomes da Rosa. Ni mchezaji mwenye pasi ya aina yake, talented and gifted player. David Kameta Duchu ananufaika kuwa na Shomari Kapombe kwenye kiwanja kimoja cha mazoezi. Yes, hawezi kuwa Kapombe, lakini anaimarika sana licha ya kutokupata muda mwingi sana kucheza, ana muda wa kuimarika zaidi. Hans Masud atabaki VPL msimu huu. Amejua kutofautisha na wenzie, kubaki VPL wakati wa klabu inashuka. Beki mzuri sana wa kushoto, alifanya kila lililompasa. John Raphael Bocco na Mugalu wameendelea walipoishia. Hahitaji akili ya ziada kujua kuwa ni line 1 tu aliamua wasiwe na magoli mengi, lakini wamedhihirisha ukubwa wao na sana hali halisi ya ufungaji. Yule Isa Abushekhe naye atastahili ligi kuu. Amecheza vyema katika wakati ambao pia wenzie hawakujua cha kufanya uwanjani. Alitest at least alikuwa anaonesha shauku ya kucheza mpira. Yupo yule Kibailo, Pasco Kitenge na Saluma Ali Salim. Benchi sio kitu chema sana kwa Gadiel Michael, atatumia dakika nyingi kumwaminisha mtu eti Gadiel Michael alishawahi kuwa beki tegemeo national team, akimkalisha benchi Zimbwe amepoteza kujiamini, amepoteza ufasaha na kila kitu. Mgunda wa Coastal Union na Coastal Union wamelala hiyo. Si neno langu kutimia, ila wana masaa machache ya kucheza VPL. Maajabu ni wao kubaki VPL kuliko kushuka. Bahati Josephat Kasililwa alikuwa anaamua kuwa offside badala ya wachezaji wa Simba. Kama si matokeo kukaa vyema angefungiwa kabla hakuja kucha. Kashindwa asaidiwe. Congratulations for Tanzania side John Simba wa salam, unaweza ukasema hivyo. Hongera Simba kwa ubingwa, hongera Simba kwa mabingwa wapya wa 2020 2021. Hakika mlistahili kwa mlichokipata. Manara anasema bado sita. Je, inawezekana? Sasa kupitia kwenye ukurasa rasmi wa Haji Sunday Manara, ofisa habari pamoja na mkuu wa idara ya mawasiliano wa klabu hiyo, mara baada ya kumalizika tu kwa mchezo huo aliandika alhamdulillah, champions again, bado nyingine sita. Hivyo ndivyo ambavyo Haji aliandika. Mara baada ya hapo wala haikutosha, aliposti tena na kuandika Simba na Yanga wote tuko sawa. Simba tumechukua ubingwa mara 4 mfululizo, Yanga wamekosa ubingwa mara 4 mfululizo. Si kweli? Alafu akacheka, hizi ni kebehi, utani. Lakini pia kuonesha kiasi gani kwa kiasi kikubwa alivyoonyesha furaha kubwa mara baada ya kutoa ubingwa kwa mara ya 4 mfululizo mbele ya Coastal Union. Lakini mabingwa wengine wanao kihistoria wenyewe bado wakiwemo wanasubiri Champions mara 4 mfululizo. John Raphael Bocco kwenye kiti cha dereva mbio za kuwania kiatu cha dhahabu. Coastal Union mlango wa ligi daraja la kwanza ule, anahitaji kushinda michezo yote miwili iliyobaki na kuwaombea mabaya walio juu yake. Hii ni mbaya na ngumu zaidi kuliko hata wao kuendelea kusalia. Kwa hiyo maajabu yatabaki kuiona ligi kuu tena, kwa maana ya kuishuhudia Coastal ligi kuu msimu ujao. Lakini vinginevyo niseme ni kama habari kwao imekwisha, na kuhusu swala lingine ni swala la kusubiri na kuweza kuona, lakini vinginevyo mimi nafikiri unaweza ukatazama na ukasema moja kwa moja kwamba Coastal hali yao ni mbaya kweli kweli, dhaifu hali kuhusu kubaki ligi kuu. Haya ni majaliwa, lakini uhakika wa kubaki hawanao, kwa maana hakuna uhakika wa wao kuweza kusalia ligi kuu Tanzania bara kwa Sababu ya jinsi na namna ambavyo hali ilivyo kwa hivi sasa, mambo yanavyokwenda, lakini vinginevyo pia tuseme unaweza ukawapa mkono wa kwaheri mapema sana. Jumaa Mgunda ameonea sana huruma pia kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo amepambana, lakini ukweli ni kwamba Coastal Union haikuwa inaonesha walau nia ya kuweza kusalia ligi kuu Tanzania bara au nia ya kuonesha kwamba ni timu kubwa inayocheza kwenye VPL, na ilikuwa na wakati mgumu kiuchezaji. Ni timu ambayo ilikuwa haionyeshi kucheza kwa ukubwa ule ambao ulikuwa unastahili kuweza kuoneshwa. Vyovyote vile unaweza ukasema hongera tena Simba kwa mara nyingine tena kutoa ubingwa, lakini ni ubingwa ambao kwa kiasi kikubwa ulikuwa ni wa jasho na damu kwa pande zote mbili. Ni ubingwa ambao timu zote zilionekana kuwa bora licha ya timu chache tu kutokuwa sawa kihivyo, na basi ni somo kwa timu zingine kuweza kujua ni sehemu gani wafanye marekebisho kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuwa bora katika msimu ujao kwa wale wanaosalia na wale waliopanda pia, ili kujua kitu gani ambacho mambo kwa upande wake pia anaweza kwenda tofauti tofauti. Simba imefikisha alama 79 ambazo haziwezi kufikiwa na Yanga ambayo pia ilikuwa ikipambana na Simba kuwania ubingwa. Huu ni ubingwa wa VPL wa 4 mfululizo kwa wekundu wa Msimbazi Simba kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini takwimu za mchezo ama mechi ya Simba na Coastal Union kwenye mechi ya VPL ni unaweza ukatazama saves ambazo zimeweza kufanyika na Coastal Union 3, Simba wakifanya save 1, shot on target Simba wakipiga 7 shots on target na Coastal wakipiga 3. Crosses ambazo Simba wamepiga ni 12, huku Coastal wakipiga 8. Aerial duels zimepigwa 17 kwa upande wa Simba, 12 kwa upande wa Coastal Union. Duels zimepigwa 6, 4 kwa upande wa Coastal Union. Interceptions wamefanya 5 Simba, 11 wamefanya Coastal Union. Tackles wamefanya 2 Simba zikifanikiwa na 4 kwa Coastal Union. Chance ambazo zimetengenezwa ni chance 8 kwa upande wa Simba na 3 kwa upande wa Coastal Union. Lakini Simba players ambao wameweza pia kupiga pasi nyingi, Rally Bwali amepiga pasi ambazo zimekamilika 73, pasi ambazo hazijakamilika ni 6, kwa asilimia 92 amepiga pasi nzuri. Erasto Nyoni alipiga pasi 56 zilizokamilika, pasi 4 hazikukamilika, asilimia 93. Lakini Clatous Chama alipiga pasi 54 zilizokamilika, pasi 7 hazikukamilika kwa asilimia 89. Lakini Luis Miquissone alipiga pasi 41, pasi 7 hazikukamilika kwa asilimia 85. Ibrahim Ame alipiga pasi 48 zilizokamilika, 3 hazikukamilika kwa asilimia 94 alifanikiwa. Saidi bin Demla alipoingia tu alipiga pasi 23 na kwa kiasi kikubwa pasi 23 zilizofanikiwa, 2 hazikufanikiwa kwa asilimia 92 alifanikiwa kila alichokifanya. John Raphael Bocco alipiga pasi 14, pasi 3 kati ya hizo hazikufanikiwa kwa asilimia 82 alifanikiwa. Kwa hiyo ukitazama kwa upande wa Coastal Union waliopiga pasi nyingi ni pamoja na Sop, lakini Mohamed Juma, Bushehe, lakini pia Kitenge na wengine tofauti tofauti. Kazi ilikuwa kubwa kwa upande wa Simba pia kuonesha kwamba walihitaji ubingwa kwa mara ya 4 kwa kile ambacho waliweza kukifanya, licha ya ushindi ambao unaweza ukasema hawakutarajiwa, kwa maana ya ushindi mdogo kwa Linesman alichokifanya haikuwa sawa sana, lakini ndio hivyo, mara kadhaa hutokea siku hayupo katika siku nzuri. Amazing, historia nyingine tena, Simba ni bingwa Tanzania VPL 2021. Ndivyo ambavyo naweza kuzungumza wazi na kile ambacho kimeweza kutokea kwa kiasi kikubwa na kutangazwa mabingwa kwa mara ya 4, na shughuli ikawa nyepesi tu moja kwa moja. Kiwango cha lines ama line 1 hakikuwa bora sana kwa kile ambacho kiliweza kutokea, lakini ndivyo ambavyo mara kadhaa soka huwa haiwezi kuwa na matokeo yale yale. Inawezekana hakuwa na siku nzuri kazini, lakini ndivyo ambavyo natakiwa mambo yaweze kwenda. Msimu unamalizika, timu zote zimesalia na michezo miwili miwili. Maoni yako ni